Mjukuu wa babu yako utamwitaje?
Mjukuu wa babu yako. Si ni kukaa. Ai. Babu.
Yesu! Mjukuu wa babu yako utamwitaje kwa Kiswahili?
Kitukuu.
Mjukuu wa babu yako utamwitaje kwa Kiswahili?
Mtoto wangu.
Mtoto wako huyo eh? Mm. Mjukuu wa babu yako utamwitaje kwa Kiswahili?
Mjukuu wa babu yangu kunakuwa na kitukuu Kilembwe.
Kilembwe. Kilembwe ni nani?
Si ndio mjukuu, sababu kunakuwa na kitukuu, vitukuu, vilembwe. Sababu sasa ni mmoja ni kilembwe.
Mama baba yako utamwitaje?
Mama ya babangu.
Kwa Kiswahili.
Mama ya babangu kwa Kiswahili nitamuita mama ya babangu. Huu ni shosho kwa Kiswahili sasa. Grandmother.
Grand Grandmother.
mother. Yeah.
Ndio mamake babako huyo.
No, not grandmother.
Eh?
Nisaidie baba, haiji.
Haiji.
Haiji, haiji. Haiji hata kidogo.
Haya, tuko na mtoto, mjukuu, endeleza.
Kitukuu. Kine. Kilembwe. Kilembwe. Kilembwe kweza. Mkaza mwana.
Mjukuu wa babu yako wewe utamwitaje?
Mjukuu ya babu yangu? Sindaita nugu.
Eh?
Sindaita nugu.
Nungu.
Nugu.
Mjukuu wa babu yako utamwitaje kwa Kiswahili?
Sini si kitukuu.
Kitu?
Kitukuu.
Mjukuu wa babu yako wewe utamwitaje kwa Kiswahili?
Kilembe kweze kijukuu.
Eti?
Kilembe kweze kijukuu.
Kilembwe?
Kweze kijukuu.
Mjukuu wa babu yako utamwitaje kwa Kiswahili?
Mjukuu wa babu yangu.
Eh.
Si ni shemeji ama ni nani?
Huyo ndio unamuita?
Ni shemeji ya ama si ni mjukuu wa babu yangu.
Ndio wewe unamuita?
Shemeji.
Shemeji eh? Na mama wa baba yako wewe unamuitaje?
Mama wa
baba yako.
Mama wa baba yangu. Mama wa babangu.
Yeah.
Huyo ni huyo sister in law.
No. Kijusi ni mtu ambaye ako na ujuzi wa kazi gani? Kijusi.
Huyo ni mtu mchawi. Unaona watu wachawi hivi eh? Watu wachawi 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 tu hivi Bas.
Au ndo kijusi. Kwa hivyo plural watakuwa vijusi.
Vijusi vingi eh? Okay. Unajua sasa kuna vijusi pale Mombasa eh. Vijusi.
Mombasa.
Mombasa.
Kijusi ni mtu mwenye ujuzi wa namna gani?
Mwenye anazalisha wanawake.
Mwenye anazalisha wanawake. Jesus Christ. Kijusi ni mtu mwenye ujuzi wa namna gani?
Kijusi.
Yeah.
Yaani mtu mwenye anajua jua mambo. Naam.
Kwa hivyo wewe ni kijusi?
La hasha.
Hujui wewe?
Mimi siyajui mambo vile mengi.
Okay.
Yeah.
Lakini ungependa kuwa kijusi siku moja?
Naam, naam, naam.
Kijusi ni mtu mwenye ujuzi wa namna gani?
Jesi mimi naona kama ni lizard kwa Kiswahili.
Ndio kijusi. Kiswahili ni lizard.
Kiingereza.
Ndio lizard sasa.
Lizard.
Okay. Kijusi huwa ni mtu ambaye anafanya kazi gani?
Kijusi.
Yeah.
Kijusi yes, anafanyaga hii kazi ya kushona viatu.
Hapana, huyu hajui.
Kijusi si hiyo. Kijusi ni mtu mjuaji.
Kijusi ni nani?
Mtu mjuaji.
Hapana.
Kijususi ama kijusi. Ni mtu Wewe hujui.
Kijusi ni wa kushona viatu. Ni yule wa kushona viatu, yani wale wanaita kwa kizungu shoe shiners. Sasa eh?
Si shoe shiners.
Eh, shoe shiners. Sasa ukibadilisha kwa Kiswahili wanaita kwa kijusi.
Hapana.
Kijusi.
Kijusi mimi naweza muelezea huyu ajui. Kijusi ni ule mtu mwenye anajua mambo mingi. Anaweza multitask, multitasking. Huyo ndio kijusi. Anaweza toka hapa akimbie tao achukue mandizi, atoke hapo aendee maziwa. Hiyo ndio kijusi.
Hapana. Hiyo umekosea. Hiyo Umekosea.
Hapana. Hapana, sijakosea.
Utafute mwalimu wako wa high school kwa sababu hiyo ni opposite ya unajua hata ukiangalia hii jina ya shoe shiners na uangalie kijusi.
Enda uangalie kwa nini?
Kijusi ni mtu ambaye ako na ujuzi gani? Kijusi huyo.
Kijusi eh.
Ni mtu ambaye ako na ujuzi gani yani?
Ay, kijusi si ni mtu nini? Ile kazi inaitagwa aje? Anapaka makeup.
Makeup artist.
Eh, makeup artist kwa Kiswahili sasa kijusi.
I'm going to beat out the demon inside him.
Kijusi ni mtu mwenye ujuzi wa namna gani?
Kuna kijuzi, kijuzi ama
Kijusi.
Kijuzi.
Kijusi si.
Oh, kijusi. Kijusi ni mtu mwenye ako tu na ujuzi. Mtu ako na ujuzi sababu kuna juzi ako na ujuzi ya kuunda hata juice. Mtu tu mjuzi tu, mjuzi ni mtu yani ni ule mtu ako serious na maisha yake by the way.
Kwa hivyo wewe ni kijusi?
Eh, mimi ni kijusi, mimi niko serious na maisha.
Way to go. Congratulations on messing this up for me.
Kijusi ni mtu mwenye ujuzi wa namna gani?
Wa kuchunga mlima.
Kijusi ni mtu ambaye anafanya kazi gani?
Kijusi?
Kijusi.
Kijusi, za siwezi jua kaa ni mtu wa shamba, ama farmer.
Farmer yule. Aha.
Yeah. Ama mkulaji.
O, mlaji.
Eh, mkulaji.
Kama wale wanakula ni vijusi wale.
Si ndio hiyo?
Kijusi ni mtu ambaye ana ujuzi gani? Yaani anafanya kazi gani?
Kijusi ni mtu ambaye ana ufahamu wa upishi.
Mpishi.
Ya mpishi.
Aha.
Ya.
Mpishi ambaye anapika nini vile?
Vyakula vyovyote. Ya.
Kwa hivyo mtu yote ambaye anapika chakula ni mjusi.
Ya, naam.
Wewe ni mjusi?
Ah, la hasha.
Eh, hujui kupika?
Anajua kupika but si mjuzi.
Okay.
Yeah.
Ungependa kuwa mjusi?
Ya, ningependa.
Kijusi.
Ya, kijusi. Ya.
Kwa hivyo one day one time ungependa kabisa dream yako ya kuwa kijusi ifanyike.
Ya, na mpenzi kwa nyumba.
Oh. So kijusi pia ni kama mpenzi.
Ni mpishi.
Oh, mpishi.
Yeah.
Oh, mpenzi wako ndo aje akuwe kijusi.
Yeah.
Oh.
Exactly.
Do you have a girlfriend?
Swali tricky. Yeah, I'm dating.
Oh, you are dating, eh?
Yeah.
Anaitwa nani?
The girl I'm dating anajilipia bills and everything, kila kitu. Anajilipiaga kila kitu.
Anaitwa?
Angependa aka exposed.
Jina lake basi linaanza na?
Naanza na M.
M, Maria.
M, Melvin.
Oh, Melvin, eh?
Yeah.
Oh, anaitwa Melvin. Harusi lini?
Anaitwa Melvin. Ah, bado hatujapanga.
Okay.
Yeah, we are dating process.
Kijusi ni mtu ambaye anafanya kazi gani? Kijusi.
Kijuzi.
Yeah.
Kijuzi. Kijuzi sielewi ana.
What do you call the mother to your brother in English?
To your brother?
The mother to your brother in English.
Ni jomba.
Mjomba.
Ya, jomba.
Wewe unaenda labor pain mara ngapi kwa siku?
Mara tano.
Mara tano.
Mara tano.
Eh? Ya kwanza labor pain unaifeel kama saa ngapi?
Naanza saa 3
asubuhi
mpaka saa ya 6.
Hiyo ni labor pain season.
Bas.
Okay. Mwisho ulifeel labor pain lini?
Saa 10.
Leo.
Yeah.
Nitajie mataifa matatu tu ambayo yako Afrika Mashariki.
Mataifa matatu? Kenya, Uganda, Tanzania.
Kenya, Rais wa Tanzania anaitwa nani?
La, sijui.
Humjui Jakaya Kikwete?
Sio Tanzania.
Huyo ni wa wapi huyo?
Zimbabwe.
Oh, Zimbabwe. Jakaya
Kikwete
ndio rais wa Zimbabwe. Okay. Kwa hivyo Tanzania rais wao ni nani pale?
Sina habari, lakini ni mwanamke.
Oh, ni mwanamke. Lulu Hassan.
La. Mashirima Kapombe.
Hebu nitajie mataifa matatu ambayo yako Afrika Mashariki.
Kisii.
Kisii?
Oh my God. Why would you say that out loud?
Nitajie mataifa matatu ambayo yako Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki.
It's about to go down.
Eldoret, Nakuru, Nairobi.
Eti?
Eldoret, Nakuru, Nairobi.
Nitajie mataifa matano ambayo yanapatikana Afrika Mashariki.
Kuna Kericho, kuna Moroni, ama kuna Kitale, kuna Baringo.
Baringo?
Yeah.
Hayo ni mataifa hayo? Yako Afrika Mashariki?
Yeah.
May God forgive you.
Nitajie mataifa ambayo yako Afrika Mashariki.
Oh, mataifa mashariki.
Afrika Mashariki.
Hiyo swali rahisi.
Okay.
Kuna Nyeri, Kiambu na kuna ingine inaitagwa, nilikuwa nimesikia Kimende.
Kimende.
Kimende. Alafu kuna Kirinyaga na Murang'a. Hiyo ni miji ya mlima.
Umesahau Muhotetu.
Oh,
Kuna Muhotetu, kuna place kunaitwa Kiagoma.